Shamla shamla hizo na ndelemo kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia baada ya mchezo kumalizika kwa suluhu kwa suluhu bila ya kufungana, watu wakiwa wanakimbizana kile ambacho kilichoweza kutokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Unaweza ukajiuliza kwa nini mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia baada ya mchezo huu kumalizika kwa bila kwa bila. Huu ni utani tu wa jadi na kuridhishwa kwa matokeo ambayo wao walioweza kuyapata Club Africain. Kwa nini Simba wanaishangilia Club Africain? Huu naweza nikasema kwamba huu ni ushabiki ambao sisi wenyewe binafsi tumeshauzoea kwamba mashabiki wa Yanga wakiwa wapo hapa na wakiwa wanafanya vile ambavyo vinavyotakiwa. Hii ni inaleta compact, naweza nikasema hivyo, na kule unavyo kama utazama hawa wanasema kwamba Simba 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 Simba, wanaishangilia Simba. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wanaishangilia Simba na ikiwa hawa ni Club Africain. Huu ni utani tu, mashabiki wa Simba wao wakiwa wanaishangilia klabu hii Club Africain kuhusiana na matokeo ambayo wameweza kuyapata hapa. Nikukumbushe tu kwa haraka haraka, Club Africain baada ya dakika 90 kumalizika katika uwanja Benjamin William Mkapa, mchezo umemalizika kwa bila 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 ya kufungana katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji wa Club Africain wao nao pia wakiwa wanashangilia na wakiwa wanatoa simu zao na kushuti kwa sababu ya matokeo ambayo wao walioweza kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Unaweza kujiuliza kwamba na kuna ugomvi hapa unaendelea, kuna ugomvi hapa unaendelea, lakini naweza nikasema kwamba hizi ni changamoto tu ambazo zinazotokea hapa. Hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa katika gari la wageni waliofika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Club Africain, na wao pia wakiwa wanashukuru kile ambacho walichokipata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kutoka bila bila katika uwanja wa ugenini, hii kidogo pia inakupa advantage wewe ambaye mgeni umekuja kucheza hapa, na Yanga nao pia wanaonekana kama vile wamekasirishwa na matokeo haya ambayo wao walioweza kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Watu ni wengi bado, watu wakiwa wana shangilia kwa mashabiki wa Simba kwa sababu ya matokeo ambayo wao walioweza kuyapata, na umati ni wengi, umati ni mwingi hapa wakiwa wamelizunguka gari hili la wageni hawa wa Club Africain wakiwa wanashangilia kwa namna moja ama nyingine. Nikurudishe studio kwa matangazo zaidi na kusema kwamba wao mchezo umeshamalizika na watu mashabiki wa Simba wakiwa wanaojiwa kile ambacho kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nakwambia Simba tushaingia katika Champions League. Hakuna mtu atakuzuia. Tutaendelea kuwakilisha. Na tunahitaji viongozi wote wa nchi watuangalie Simba kama Simba. Yanga amekabidhiwa uwanja kwao, maji kwao, kila kitu. Dakika 90 wanatoa washabiki wao kwa huzuni hata kwenye moja kwa. Sio fair.
Unahisi safari ya Yanga ndio imeishia hapa?
Of course. Hii timu is the best kuliko Al Ahly kama utaiangalia vizuri. Na wanajua mipango. Wanapiga pasi unaziona. Mimi nakwambiaje? Chukua namba zangu. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia, nakupa 100,000.
Acha masiara.
Serious. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia.
Yanga hii akina Aziz Ki.
Hiyo hiyo akina Aziz Ki.
Mayele.
Hao Yanga wakifungwa chini ya goli 3 nitakupa 100,000.
Si useme kwamba Yanga kama mavi ya ng'ombe.
Hiyo Yanga
Juu makavu, chini mabichi.
Kwa hiyo
Wakubali Simba ni dokta.
Wanaongea nje, ndani kwenye mpira hamna kitu.
sisi kuna kitu kimoja. Kuna kitu sasa tumeshajifunza. Wao wanagombania kutafuta Premier League kombe. Sisi tutahakikisha kwamba tutapeleka timu 4. Nchi ukishapeleka timu 4 Simba hawezi kukosa. Hiyo target yetu sasa hivi. Wao watapambana tena makombe ya 50 50 ya sasa tuko kwa sasa hivi. Hiyo short
Zeni Simba ni kubwa kuliko Yanga kimataifa.
Sio Simba, the Zone of East Africa.
Afrika Mazembe,
Leo jioni kaangalia Simba Queen wanacheza leo.
Mazembe ashatoka.
Wauliza wajinga wajinga wako wapi?
Mazembe yuko luza huko.
Sawa, Simba tuna Zone of East Africa kwa sababu tumeingiza ile nchi ya Kongo, labda TP Mazembe na mwingine tutashindana nao.
Imebaki Simba peke yake.
Lakini wengine wote sisi tunataka kukua juu katika nchi.
Mazembe yuko shirikisho.
Hakuna mtu
Bwana, shukrani. Niambie bwana.
Huyu ni shabiki wa Simba akiwa anatanabaisha hapa kwa matokeo ambayo wao binafsi waliweza kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na maaskari nao pia wakiwa wanasimamia ulinzi kuhusiana na vuruma hili ambalo.